Keki. Na nimeumwa sikio, naambiwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni hodari wa kuimba. Sasa pengine leo akapewa maiki amwimbie birthday mtani wake GSM. Sijui itakuwaje, ngoja tuone. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana. Karibu sana kwenye keki wewe na meza kuu.
Timiza miaka kadhaa, tushukuriwe Rabbana na wazazi waliokuzaa. Furaha imeshamiri, umependeza baba umeng'aa.
Sasa mwenye birthday ndiyo atakayeshika kisu. Mgeni rasmi ni shuhuda namba 1, Rais wa TFF shuhuda namba 2. Sauti ya kwanza itaongozwa na ndugu Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sauti ya pili itaongozwa na Wallace Karia. Sasa kazi ipo hapa. Nilete maiki wazee wangu. Naomba tusimame kwa ajili ya kumtakia heri na fanaka mkurugenzi mtendaji wa GSM anapokwenda leo tatu akiwa mwingi wa mafanikio tele, kiongozi na baba hodari, na leo ikiwa ni siku ya wanaume duniani. Oh, Mheshimiwa Halima Bulembo amemleta Omari Dimpoz, alafu birthday niimbe mimi wakati Omari Nyembo upo hapa. Kweli, njoo ndugu yangu, karibu.
Simba oye! Happy birthday. Tunaimba pamoja. Happy birthday to you.
Huyu ana chuki binafsi, tumtoe hapa eh? Ana shida zake. Ngoja nimnyang'anye mic. Omari, tuongoze.
Ah, bado unajua na maumivu ya ile tano.
Lazima, si Jumapili ya pili leo. Mpaka Jumapili 5 zipite.
Happy birthday to you.
Makofi, makofi.
Happy birthday dear Ghali. Happy birthday to you. Kata keki tule.
Karibu sana ukate keki.
Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule.
Piga makofi mengi sana kwa mkurugenzi mtendaji. Asante sana, tunakutakia heri na fanaka na miaka mingi. Katika sadaka tulijalia ulioitoa leo ikakuongezea heri na baraka nyingi. Nyembo, nakushukuru sana. Unaweza kwenda pembeni ya mkuu wa wilaya, pengine ukakumbukwa kwa watakaolishwa keki leo.
Wazazi waliokuzaa, furaha imeshamiri, umependeza baba umeng'aa.
Naomba wa kwanza kabisa atakuwa mbeba maono wa event yetu, wengine wote tuketi, ila Mama Salah Ghalibu na kuomba mbele. Wewe utakuwa wa kwanza kulishwa keki na baba.
Wazazi
Nimwache? Ah, basi. Haya, namba 1A yuko binti yake.
fana maisha marefu mema, karibu wangu wendo kipenzi changu, leo siku
Eh? Sawa, basi kwa niaba ya familia, Lukmani kijana wa Mr. Ghalibu ndio anayepata keki hiyo ya birthday ya baba. Tafadhali sana makofi mengi. Lukmani, kwa niaba ya familia, on behalf of family, please take one piece of cake and bring to your daddy. Please take a cake to your daddy and tell your daddy that happy birthday to you, daddy. Thank you.
happy.
Lakini pia Muhammad aliyechukua jina la babu yuko hapa, karibu sana Muhammad. Karibu, kimbia uje upate keki na wewe umlishe baba, umwambie happy birthday to you daddy.
Mungu akuzidishie amani, mume wangu we.
Na baada ya Muhammad aliyechukua jina la babu na vijana wengine ambao walikuwa hapa, basi tupigie makofi ya family kwa zoezi hilo. Naam, sasa kwa upekee sana vijana wa itifaki mniambie, Mheshimiwa mkuu wa mkoa keki anakulaje? Nyie mliosoma diplomasia, tupe maelezo kidogo kwamba anapewa ya kwake ya kuondoka nayo.
Haya basi, Ali bwana ampe mkuu wa mkoa. Makofi mengi. Mashallah, mkuu wa mkoa asante sana, kushukuru sana. Basi kwa niaba ya serikali nayo utampatia zawadi hiyo ya keki Bwana Ghalibu kwa namna hiyo ya pekee sana. Karibu sana. Mheshimiwa DC. Panachezea.
Mungu akuzidishie amani.
Makofi mengi, asante sana kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Basi hiyo meza kuu ni watu wengi sana na wote tutakula keki hiyo, lakini ilikuwa hiyo ni kwa niaba. Nikuombe mwenye birthday yako, mwenye shughuli yako upande juu, na mheshimiwa mgeni rasmi kwenda kukata utepe na kugawa vifaa vile kwa hospitali yetu ya Ocean Road.
Yanga ni masoja
Haya, utepe ndio huo unakwenda kukatwa,
champion. Wapinzani wanaomba po,
kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa amethibitisha.
makolo
Naam. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tafadhali tunakuomba Madam Halima Bulembo,
wanatuchukia wapinzani. Njano inang'ara
makamu wa rais wa klabu ya Yanga,
kazi tushawamaliza.
kocha mkuu wa Yanga. Karibu Madam Halima, tunakusubiri wewe, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Coach Gamondi,
Ni masoja, wananchi ni machampioni,
mkurugenzi mtendaji wa hospitali Ocean Road.
wapinzani
Lakini pia nimeambiwa wachezaji wa Yanga wamefika hapa, na kwa niaba ya wachezaji wote anayeshiriki zoezi la kukata utepe ni waziri wa raha Skudu Makudubela. Tafadhali sana wewe, kwa niaba ya wachezaji wenzio wa Dar es Salaam Young Africa utakuja kukata utepe pia. Basi wewe usimame pembeni ya mwalimu wako Gamondi. Wakati huo sasa ni naomba tusimame, tutashangilia sana sana sana, na ndipo mheshimiwa mkuu wa mkoa atakata rasmi utepe huo. Hey, waziri wa raha amekaa pembeni ya mkuu wa mkoa. 1, 2, 3, GSM oye! Yanga oye! Twende! Makofi, makofi endelevu, makofi endelevu, makofi endelevu. Haya, zoezi la picha ndio kukabidhiwa hapo hapo, kifaa kwa kifaa. Zoezi la ukabidhi sasa inaonyeshwa hapo, makabidhiano hayo. Basi walau katika kukabidhiwa huku, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hapa hapa aseme alivyopokea, anavyoviona hapa vitatu mbele.
Asante sana washiriki wote, mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndugu Ghalib Mohamed ambaye umetuletea misaada leo kupitia GSM Group of Companies. Umetuletea misaada mbalimbali kama ulivyosema ya takriban milioni 137, na vifaa vyote ambavyo umetuletea tunakushukuru sana. Ni sisi ambao tulitoa orodha ya vifaa hivyo ambavyo tulikuletea utusaidie. Niomba vifaa vya upande wa huduma za dharura, viko vingi hapa, lakini kwa hapa mbele inaonekana moja. Hii hapa ni monitor ambayo inasaidia kumpima mgonjwa hali yake jinsi anavyokuwa anapata huduma. Kwa hiyo ni moja wapo, lakini viko vingi viko huko nyuma. Hii hapa ni mashine ya ultrasound. Kwa upande wa huduma ambayo tulimwomba pia ni huduma za upimaji, radiolojia. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa kabisa ya ultrasound. Unaweza kupima magonjwa ya saratani, unaweza kupima pia magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana sana. Inatusaidia kuboresha huduma zetu kwa wagonjwa. Lakini pia hii hapa ni kifaa cha kuweza kupima uzito na urefu pamoja kujua BMI, mgonjwa yupo katika hali gani ya hali yake. Ni upande wa kliniki. Sasa vifaa hivi vitasaidia pia kuweza kujua mgonjwa ana hali gani, ili tunapopanga tiba utoe tiba ambapo inafaa. Lakini vifaa ni vingi, kuna vifaa vya uchunguzi pia viko huko nyuma, kuna vifaa vya wheelchairs zipo, kuna TV mnaona ipo kwa ajili ya wagonjwa kuona, kuna skrini ziko pale, lakini pia kuna vifaa vya tiba ya saratani vipo, vile vya kusaidia kuangalia ugonjwa uko sehemu gani wakati unampangia tiba, viko hapa vya kusaidia kufanya. Kwa hiyo ni vifaa vingi ambavyo sisi kama taasisi ilikuwa ni bajeti yetu ya mwaka huu kuvinunua.
Lakini mwenzetu ameshika mkono, amevinunua bajeti ya 22, 23, 24 kwa mapato ya ndani kwa vifaa vidogo vidogo, ametusaidia kununulia na hilo hela tena kusaidia kwenye mambo mengine. Tunamshukuru sana Ghalib katika msaada ambao umetupatia. Asante sana. Kwa hiyo kama alivyosema MC, tunamshukuru sana, vifaa vingi ametuletea, viko kwenye maboksi, lakini ahadi ambayo ningependa kuitoa hapa pia kwa mkuu wa mkoa, vifaa hivi ambavyo vimetolewa hapa tunahakikisha tutavisimamia viende kusaidia wale walengwa waliopangwa. Tumesaidia taasisi, lakini unaweza kuona kwamba vinaenda kwa mgonjwa mmoja mmoja. Kwa hiyo tutasimamia viweze kuwa na ubora wake huo huo, viweze kutoa huduma, na tunakuahidi mgeni rasmi, siku yote ukitaka uje uvione vifaa vilivyotolewa leo kwamba vinaendelea kutoa huduma, tutavisimamia katika ubora wake. Lakini pia leo ametoa misaada kwa wagonjwa moja kwa moja kule wodini, na pia kuna mpango umepangwa wataenda kupatiwa pia na chakula kule kule wodini. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Ghalib.